Tukaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, tukamwelekeza, tukatoka hapo tukaja hapo. Issue iliyopelekea hivi, mkuu wa kituo amekuja hapa pamoja na timu kweli, mheshimiwa diwani nani na nani ndani wote. Wananchi wanachohitaji wanasema hivi kuhusu masuala ya usafiri, kuhusu sijui nini. Sisi tunachohitaji nyinyi askari na sisi tuongozane sema tukio, sisi tunakujua. Lakini kwa kuwa kalenda zinazidi hivi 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 na hivi, na ukija kuangalia watu wana maumivu ndani ya moyo mheshimiwa. Ndio kilichotokea pale. Lakini sio kwamba labda watu wameamua walidhamiria kufanya hivi. Baada ya kuona kwamba uzungulushaji umekuwa mwingi. Umeona si mheshimiwa? Lakini pia vile vile kuna wengine nao tena wamekwenda huko juu. Kuna sehemu inaitwa Chewa huko. Kuna Kudula, kuna Dungusi pamoja na Mzee Obamba. Leo nao wana siku ya sita hawajarudi. Juzi risasi nyingi sana zimelia Mkojoge, nyingi sana katika ile eneo la tukio, katika mlango wa kutoka huko juu. Pia vile vile jana kuna kijana mwingine tena ametoka kwenye bwawa la samaki amerudi hapa usiku katika saa 2 anatetemeka, anasema wenzangu wote wameshapotea huko. Na mheshimiwa, nisikuficha hata kama leo upo tayari, tukuchukue sisi hapa tukupeleke bwawa la samaki Nyerere National Park huko ndani. Utakayokutana nao kwa utakuja kusimulia huko. Watu wamepotea, watu wanakufa. Acha tuzungumze kweli, kama kwenye jambo lolote sijui nini mitandaoni akatuona kwenye National Park, acha watuone. Kuna huko ndani kuna mafungu ya binadamu wengi mno mheshimiwa, nisikufiche. Mengi mno. Acha wanadumbukizwa ndani ya bwawa. Sasa hawa wanasema Nyerere National Park majirani zetu, mheshimiwa, ndio kwa design hii. Ndio kwa design hii. Leo yao akipotea manake kijiji cha Kisaki Station 6 4 10 na hawa wawili 12. Wote tunatoka kitongoji kimoja. Alafu wao National Park wanakatiza mitaani kwetu na dada zetu vinaenda. Je, wanahitaji na sisi tufanye wanavyofanya wao? Sisi tunaweza. Tunakaa nao bao, tunakunywa nao pombe, hatuwezi kufanya tukio. Lakini hatutaki tufikie huko nchi yetu amani. Na ndio maana unaona leo hii wananchi wote hapa leo wamekuja ofisi ya kijiji. Kwa sababu ndio sehemu ya uongozi. Tungawa nao sisi uwezo kujichukua sisi wenyewe pendikula tunaondoka moja kwa moja. Ndio jinsi ilivyo hivyo mheshimiwa.
Majina naitwa Kasimu Hamisi Mtete. Sauti. Kwa majina naitwa Kasimu Hamisi Mtete. Cha kuongezea, tumedanganywa. Hiki kimetuuma sana wananchi. Kwa nini tumedanganywa? Tunadanganywa kuna usafiri wa kuwapeleka eneo la tukio. Tunatoka miguu miwili hapa, kumbe wametutoa lengo twende tutoke ili leo lengo huko nyuma wayapanga kuyapanga. Si mpaka saa hizi hapa hatujui nini ambacho kinachoendelea mpaka dakika hii. Ndugu zetu wamepotea zaidi ya alozungumza huyu bwana ndani ya hapa mpaka nje hapa zaidi ya. Sasa tukae tufahamu hii Tanzania ni nchi ya amani au Kisaki tunaishi kwa amani au nini kinachotakiwa kuendelea hapa mbele. Kama haihitajiki amani, basi tufahamu sasa. Wakule wakule, wa hapa wa hapa. Tukiingia kule wafanya tutafanya, na wakiingia hapa tuyafanya kwetu, tunahitaji kuyafanya kwa sababu za msingi.